Great and the mighty name of Jesus.
Sifa za moyo
I decree healing upon your body.
na kuabudu, uliniumba ni kuabudu
Natangaza nguvu za miguu yako irudi na hiyo roho ya paralysis isiwepo tena. Kwa nguvu za mbingu pokea msaada wa kutembea sasa.
na kuabudu,
Yesu Kristo awe gongo na fimbo kwako.
e Mungu
Yesu Kristo awe gongo na fimbo kwako. Yesu Kristo awe gongo na fimbo kwako.
na kuabudu,
In the great and the mighty name of Jesus. Inuka juu.
e
Yesu. Wastahili. Inuka tu na fimbo yako.
wastahili sifa za moyo wangu
Aza moyo wa. Inuka.
na kuabudu, uliniumba ni kuabudu
Na kuabudu. Uliniumba. Inuka tu. Udu. Na kuabudu.
na kuabudu, e Mungu wangu,
E Mungu wa. Na kuabudu.
na kuabudu, e Yesu, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu
E Yesu. Za moyo wa. Na kwa. Tupa fimbo yako utembee. Niumba kuabudu. Njoo niangalie mimi. Njoo tembea, njoo kwangu nilipo.
na kuabudu,
Abudu. Wako wapi wanaoimba? E Mungu wangu. Tembea, umekuwa mzima katika jina la Yesu.
na
Tembea, umekuwa mzima katika jina la Yesu. Wako wapi watu wanaoshangilia?
Amen.
Tembea, tembea, tembea. Tembea.
Amen.
Tembea, tembea, tembea.
Amen.
Baba niangalie mimi, tembea tu. Umeshakuwa mzima, tembea.
Amen.
Kama kuna mtu mmoja anashangilia kule, amekuwa mzima tayari, tembea.
Amen. Amen.
Huo mguu wako.
Mwanadamu miaka 12 kasikia Yesu anapita, akasema leo sikubali, lazima nipone, leo lazima nipone.
Tembea tu. Tembea. Tembea. Hey!
Amen.
Njoo.
Nitamwona, nitampenda, nitampenda.
Yesu, Yesu.
Yes, sir. Yes, sir.
Njoo, njoo, njoo.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Leo
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Mama, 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 mama.
Yes, sir. Wow!
Mbona leo unateseka wewe na magonjwa yako? Yesu anapita leo anasema.
usiangalie kwamba ulikuwa huwezi kutembea. Tayari kuna nguvu inayokupa kutembea.
Amen.
Ndio maana umetembea toka pale mpaka hapa.
Amen.
Anaitwa nani? Ha?
Shedrack.
Unaitwa Shedrack
Shedrack Eliacho Chinoto.
Chinutu.
Naam.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mtu wa Dodoma.
Hii tatizo limekukuta kwa muda gani?
Tokea mwezi wa pili mwaka huu.
Mwaka huu. Unamaanisha kabla hapo ulikuwa mzima?
Nilikuwa mzima, ilianza pressure, ile pressure nikaenda hospitali.
Aha. Ndio.
Kanipa dawa, manake siku hiyo ilikuwa 250, ilinidondosha. Sasa katika kunidondosha nikaenda hospitali nikapewa
Pressure 250. Ukadondoka.
nikadondoka ya kupanda.
Ilikuwa ya kupanda. Aha.
Nikapewa dawa nikapata nafuu. Katika kupewa napata nafuu, mimi ni driver naendesha gari. Nilirudi na kazini na nikaendesha kama siku tatu, nikaona sina nguvu. Sasa katika sina nguvu nikarudi nyumbani, akaja mganga wa kienyeji. Huyo mganga wa kienyeji ndo natembea hapo na akanituma sindano mbili
Sindano hizi za kushonea.
za kushonea.
Aha.
Aliponituma sindano mbili, alikuwa anachemsha maji, anaweka kwenye beseni natumbukiza miguu na sindano zikiwa ndani.
Na sindano zikiwa ndani.
Halafu yale maji nakuwa naenda kuoga. Kesho yake kazizungusha zile sindano. Kuzizungusha kampa mke wangu.
Mke wako njoo.
Kampa mke wangu. Tokea hapo mimi sikutembea tena.
Ulivyofungwa.
Sikutembea tena na sindano zinanichoma.
Zinachoma mwili.
Ina maana ziliingizwa.
Na zipo kwenye mwili wako.
Zilishasuguliwa sana mimi na madawa.
Sasa hivi kuna sindano zinakuchoma choma mwili mzima.
Huwa zinachoma choma. Yaani mchana usiku.
Mnaniruhusu nichomoe sindano? Unajua mambo ya kiroho ni matamu vibaya mno. Mganga nani alimleta?
Alimleta mke wangu.
Mama, ulimtoa mganga wapi?
Hapo mtaani kwetu.
Yupo mpaka leo?
Yupo.
Hili tatizo analibeba yeye, anamezwa. Kwa hiyo mpaka leo unachoma?
Aya zinakuwa zinanichoma mpaka Jumapili iliyopita. Manake nilimuita nikamwambia muite yule yule alinifunga. Akamuita nifungue, kaweka michoro yake ya kama alivyoweka mwanzo. Sasa sababu mimi sijui, nataka kufunguliwa.
Alivyoweka ikaweje?
Alivyoweka sipati nafuu. Kaja Jumapili tena mimi nilimfukuza, nikamwambia atakayeniponya Mwenyezi Mungu.
Na yule mganga alipokuja mlimpa nini?
Siku ya kwanza alimpa hela huyo.
Shilingi ngapi? Huyo.
Mwenyewe sijui anampa bei gani, sielewi.
Mama, ulimpa shilingi ngapi?
30,000.
Alafu siku ya pili?
Sikumpa hela.
Siku ya pili siku ya kwanza ulimpa 30,000 na sindano ukanunua.
Siku ya kwanza nilimpa 200,000.
Siku ya kwanza.
Ndio.
Siku ya pili ndio 30,000.
30,000. Alipotea kwa muda, tukawa tumeona hamna unafuu, tukaachana naye. Akaja tena akasema kwamba naomba aje anifungue miguu yangu kwa sababu sasa hivi haitembei. Nikamtafuta nikampata. Akaja. Alipokuja siku ya kwanza sikumpa hela. Siku ya pili akaniambia kwamba nimekuja, mimi nakaa mbali, natumia usafiri. Nikamwambia hamna shida. Akaja akaleta dawa yake kidogo, akaniambia naomba mafuta ya nazi. Nikampa, akachanganya, akasema unampaka miguu. Nikawa nampaka miguu, hali inazidi kuwa mbaya. Mimi nikamwambia mme wangu, nikamwambia mbona hali inazidi kuwa mbaya, kila nikirudi nakuta tu umekaa wala uchukui hatua ya kuamka, basi tuachane naye huyu mtu. Akasema sawa. Alivyokuja Jumapili kama mbili zimepita, mimi akanikuta nafua, yeye amekaa nje. Akaja, alivyokuja nikamwambia kwamba yeye akaongea naye. Alivyoongea naye akamwambia kuanzia leo mimi sitaki huduma kwako, naomba uondoke. Yule baba akawa ameondoka.
Aliondoka, aliongea nini?
Akasema asante, mimi naondoka. Tukamwambia haya, asante kwa heri. Basi
sindano zile alipozifunga aliondoka nazo.
Sindano zile alinipa mwanzo, mimi nikaenda nikazitupa baada ya kuona hamna mafanikio. Kuna sehemu huwa napita naenda kazini, nikazitupa kwenye mto zikaenda na maji.
Kwenye alikwambia yeye?
Hapana, alisema zindiko la nyumba. Mimi nikaona
sindano ilikuwa ni zindiko la nyumba.
Ndio, alituambia hivyo.
Sasa mbona zinamchoma huyo? Na wewe zinakuchoma?
Mimi hapana.
Huyu baba hajatembea kwa muda gani?
Hajatembea na miezi kama toka mwezi wa pili hajatembea.
Anatembea kupitia fimbo.
Kupitia fimbo. Na sasa hivi toka yule mganga alivyoondoka Jumapili, huyu mzee hajaamka ndani, mimi namuogesha, namwekea ndoo, anajisaidia hapo toka Jumapili alivyoondoka.
Wewe unaona kama mke wako alikosea kumleta mganga?
Sababu unapokuwa unataka tiba, mimi tangu nizaliwe sijawahi kwenda kwa mganga. Mimi na miaka 58. Hakukosea sababu nilikubali.
Wewe ni mwanaume mwenye akili, mpigieni makofi. Kwa sababu huyu mama alikuwa anampambania nani? Mumewe. Tatizo tu ni kwamba halienda sehemu ambako hakutakiwi, ila nia yake ni mume afanye nini? Sasa mume anapotoa anasema huyu hapa, sema amen. Sasa leo ametembea bila fimbo, si ndio?
Ndio.
Kwa mara ya kwanza ndani ya miezi mingapi?
Miezi kama 7.
Toka mwezi wa pili Mpaka leo.
ndio. Ndio.
Hajawahi kutembea kama anavyotembea.
Mwanzo alikuwa anatembea, baada ya yule mganga kuja ndo akawa hawezi kutembea.
Hawezi kutembea kabisa.
Ndio. Tulivyomfukuza ndo huyu mzee hatembei.
Atatembea kuanzia leo katika jina la Yesu.
Amen.
Tembea baba, umekuwa mzima. Tembea. Tembea tu. Tembea. Tembea.
Amen.
Tembea. Tembea tu. Wapi makofi na vigelegele?
Yeah.
Tembea, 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 tembea.
Amen.
Tangaza.
Amen.
SHEDRACK amekuwa mzima.
Amen.
Sema ni SHEDRACK, si ndio? SHEDRACK amekuwa mzima.
Amen.
Na kila kilichofungwa nimekifungua.
Amen.
Lakini unaona hizi ni kanuni za kiroho.
Yes.
Umeelewa?
Amen.
Kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Amen.
Sijui naongea mwenyewe.
Amen.
What is born in the spirit is spirit.
Yes, sir.
Na our life you are living is spirit. Hata hivi ninavyoongea ni roho. Hata hivi unavyosema amina ni roho.
Amen. Amen.
Hausemi wewe, kuna roho inakuwezesha kusema.
Amen.
Kwa sababu kuna nguvu ya kafara ilipandwa na kuna vifaa vya kiroho vimetumika.
Amen. Amen.
Na mimi nataka nichomoe hizi sindano wazione kwa macho.
Amen.
Na wewe unataka uone, si ndio?
Yes.
Natangaza Shedrack ni mzima.
Amen.
Huyu ni mke wako wangapi?
Wa pili
Wa kwanza yuko wapi?
alifariki 2007. Alipofariki nikamchukua.
Alikuachia watoto?
Hakuna mtoto,
Ni sioni mtoto kwako. Hata huyu hauna mtoto naye.
sina mtoto naye.
Hauna mtoto. Umekuwa mzima, nataka sasa niwaone. Sawa? Alafu nichomoe hizi na hizi sindano watakuja kushuhudia nazo, mtaona. Kai kwenye kiti.
Amen.
Tembea tu.
Amen.
Tembea tu. Tembea tu.
Amen.